Mtazamaji, siku hii ya leo Rais William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka wamekutana Machakos County, na kwenye hii video nataka nikuoneshe vile William Samoei Ruto amepata aibu kubwa huko Ukambani, mtazamaji wangu, alipopatana na Kalonzo Musyoka pamoja na Rigathi Gachagua kwa kaunti moja, kaunti ya Machakos. Mtazamaji wangu, nikuoneshe wale watu ambao walikuwa kwa William Samoei Ruto na wale watu ambao walienda kwa Rigathi Gachagua, lakini pia nikuoneshe vile watu wake William Samoei Ruto wameweza kumwaibisha upande wa Machakos siku hii ya leo, mtazamaji wangu, kwa sababu watu wote walienda kwa Rigathi Gachagua, rais akabaki ana watu. Mtazamaji wangu, kuonesha vile mambo yamechemka kuchemka Machakos County siku hii ya leo, mtazamaji wangu, vile William Samoei Ruto ameweza kupata aibu kubwa. Lakini kidogo tu kabla sijakuchezea hiyo video yake William Samoei Ruto akiwa Machakos, nataka nikuombe kidogo tu tazame hii. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya kumsaidia Baby Faith. Baby Faith ni mtoto ambaye alizaliwa akiwa na shida ya roho, na madaktari wanasema kwamba yuko na shimo kwa roho na anatakiwa kufanyiwa upasuaji, mtazamaji wangu. Na kama unakumbuka vizuri ama kama unafuatilia hii channel, huyu si mtoto wa kwanza kuweza kumsaidia kwenye hii channel akiwa na shida ya roho. Juzi tu tulikuwa na mtoto mwingine, nadhani kwamba huu ni watatu sasa. Huyu ni mtoto wa tatu ambaye tumemsaidia akiwa na shida ya roho na kufanyiwa upasuaji na akapona kabisa. So, vile tu huwa tunafanya tu Team Jtany Daily Politics tuweze kumsaidia Baby Faith kwa kuweza kufanya ile challenge yetu kama kawaida ya 100, 200, 300, 400 kulingana na uwezo wako, vile huwa tunafanya tu. Nadhani kwamba kama wewe ni mfuatiliaji wa hii channel, hii si jambo la kwanza kuweza kulifanya. Tumefanya mambo mengi, tumesaidia wamama ambao wako na shida ya kansa, tumesaidia watoto kwenda shule, tumesaidia mambo mengi, na leo mtazamaji wangu tumefikia kwa Baby Faith tuweze kumsaidia ili aweze kupata matibabu, kwa sababu familia yake, ukiona nimekuja hapa kukuongelesha, jua kwamba familia haina uwezo kabisa ya kuweza kufanya hiyo kazi. So mtazamaji wangu, kama vile huwa tunafanya tu, Team Jtany Daily Politics tuweze kusaidia Faith kutoka kaunti ya Makueni aweze kupata uponyaji. Na namba ya mzazi wake, in case unataka kuongea na mzazi wake, mama yake, kwa sababu hana baba, ni single mother, unaweza ukaongea, namba iko hapo chini kwenye sehemu ya comment section, nimeipin hapo ili uweze kuzungumza na wazazi wake in case unataka kuongelesha tu, ama wewe ni daktari unataka kupata maelezo zaidi kuhusiana na huyo mtoto. Na Mwenyezi Mungu hazidi kuwabariki tena zaidi pamoja na kuwaongezea tena zaidi. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge jamani. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Kabla sijaharibu muda wako sana, na kuomba kwanza nikupe nafasi utazame hii video yake William Samoei Ruto kidogo tu vile alipokelewa, lakini pia nitakuonesha Rigathi Gachagua. Kwanza tazama.
Kusimamisha subsidy ya consumption na kulete subsidy ya production, kuajiri walimu wengi kiasi hiyo, ku roll out program nzito kama ya housing, kufanya hiyo mambo yote sio mambo rahisi. Ndio mnaona katikati yake iko maandamano, iko majina Zakayo sijui nani Kasongo nini, lakini hivyo ndivyo nchi inavyosongeshwa mbele. Kuitwa majina ni kitu kidogo sana, bora nchi inasonga mbele, manyumba inajengwa, masoko inajengwa, SHA inashughulikia wananchi, watoto wetu wanasoma, basi hiyo ndio ya muhimu. Wachana na majina na hii vitu vingine kidogo kidogo, mnanielewa? But we must stay focused. We must stay focused. We must not pay attention.
So mtazamaji, huyo ni Rais William Samoei Ruto akiwa Machakos County, na leo Rigathi Gachagua na team Kalonzo Musyoka wote walikuwa Machakos County pia. Nataka nikuoneshe pia vile wameweza kupokelewa.
Hapa ni Masaku, bedroom ya Kalonzo Musyoka na mama governor Wavinya Ndeti. Sasa mimi najua ni mtu ya kusikiza ground. Nimekuwa Amerikani juzi, nimerudi hapa nchini. Sasa nimekuja kusikiza hapa town, mnasemaje? Ati mnasemaje? Masaku mnasemaje? Harambee!
One time.
Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji.
One time. One time.
Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi nauliza watu ya Masaku, Tunataka kuomba ruhusa huyu Kalonzo Musyoka, mtupatie tutembee na yeye Kenya tukatafuta serikali. Mumetupatia ruhusa? Mumetupatia ruhusa? Mtamshikilia na chama cha Wiper. Alafu sasa hapa tukiondoka masaa kuu, mzee yule atachunga hii boma. Tukienda na Kalonzo, Kasongo asiingie hapa ni nani? Yeah? Nani atachunga hii boma? Wavinya anaweza hawezi? Ni mzee ya boma, si mzee ya boma? Achunge boma asichunge? Sasa mimi nauliza, Kasongo amekuja hapa Machakos leo, na hii mtu iko madharau. Asubuhi amevuta Mativo, ameweka Keboi. Yeah? Ni madharau si madharau? Alafu anasema ati nyinyi Wakamba ati atanunua nyinyi, ati pesa kidogo, ati ya Mumbuni akitoa 1000 moja mtapatia mtu ya Kasongo. Inawezekana? Mimi nimemwambia hi cousins. Hi cousins. Cousins hi. Mimi nataka kutangaza nikiwa hapa, tumekubaliana na viongozi. Sisi watu ya mlima na watu ya Ukambani, sisi ni familia moja. One family. Si ndio? Sisi ni familia. Sisi ni cousins, cousins. Mimi nimemwambia William Ruto anasumbua huyu Kalonzo. Kutuma maaskofu, kutuma wajumbe ati huyu Kawaya ati waongeleshe aende kwa Kasongo. Anaweza aenda kwa Kasongo huyu? Mimi nataka kutangaza kwa niaba ya familia. Wewe Kasongo, kama uko na haja ya mtoto wetu wa familia hii Kalonzo Musyoka, ukuje uongee na mimi, ndio msemaji wa hii familia. Tumekubaliana? Na nimemwambia Kasongo, kabla hujaongea na mimi, kwanza ufufue ile watoto umeua. Tumekubaliana? Kasongo aende asiende?
So mtazamaji, kulingana na hiyo video nimekuchezea, inaonyesha wazi kwamba ground imechange na ground mambo ni moto moto, mtazamaji wangu, na inaonyesha wazi kwamba, mtazamaji wangu, ukweli wa mambo vile nimekuwa nikikwambia kwenye hii channel, itachukua ama itakuwa ni miracle ama miujiza kama William Ruto atakuwa re-elected 2027.
Atembee asitembee?
Kumbuka kwamba William Ruto last election alikuwa anakuja Machakos, na kwa sababu Alfred Mutua alikuwa wa UDA, alikuwa anakuja Machakos na anapata watu wengi sana upande wa Machakos, kwa sababu alikuwa amefanikiwa kuweza kumchukua governor wa Machakos ambaye alikuwa ni Alfred Mutua, akawa upande wake. So alikuwa anakuja Machakos mara kwa mara na alikuwa anapokelewa na watu wengi sana. Lakini sasa ni tofauti kwa sababu hata siku hii ya leo, mtazamaji wangu, gavana wa kaunti ya Machakos, Madam Wavinya Ndeti alikuwa ameambatana na Kalonzo Musyoka na ako kwa hiyo timu ya Rigathi Gachagua ya one term, mtazamaji wangu. So haitakuwa rahisi kwa William Samoei Ruto kuweza kuingia Ukambani vile aliingia last election kwa sababu alikuwa na kina Alfred Mutua. Sasa hivi ako na Mwengi Mutuse tu, na Mwengi Mutuse mwenyewe hata huko kwao hawezi akafika na kufanya shughuli vizuri kwa sababu watu walimchukia wakati ambapo alileta impeachment yake Rigathi Gachagua. So mtazamaji wangu, ndio mama na huwa anakuambia kwamba William Samoei Ruto itakuwa ni miracle kama atakuwa re-elected 2027 katika uchaguzi wa 2027. Lakini pia mtazamaji wangu, atahitajika kutumia, sijui ni strategy gani atahitajika kuitumia kuweza ku make sure kwamba ameweza kushinda zile kura ambazo alikushinda, kwa sababu ukiangalia Mlima Kenya ambayo ilimfanya William Ruto president sasa hivi imeondoka, iko na Gachagua. Ukiangalia upande wa Kisii ndio huko kuna Dr. Fred Matiang'i. Leo kuna mbunge amejaribu kuongea mambo ya Ruto kule, ama amejaribu kuongea vibaya kuhusu Dr. Fred Matiang'i, akatolewa mbio kabisa akiambiwa one term. So Kisii imeenda, Mlima Kenya imeenda. Ukienda Coast kuna watu ambao kama kina Mohamed Ali wanakataa mambo ya two term. Ukiingia hii Eastern ndio hiyo, Kalonzo Musyoka na timu yake wanasema one term. Ukiingia hapa Nairobi unapata kwamba kina Sifuna na watu wengine wanasema kwamba one term. Ukienda mtazama, so like kila mahali ukienda sasa hivi ni one term. So uniambie William Samoei Ruto zile kura alipata Mlima Kenya, zile alipata Kisii, zile alipata Western. Western ndio hiyo iko na kina Malala na kina mtazamaji wangu kina Natembeya. Zile kura alipata Coast, Eastern, Nairobi atazipata wapi ama atazirikafa wapi? So haitakuwa ni kibarua rahisi kwa William Samoei Ruto kuwa elected tena 2027, not unless afanye miujiza 2026.
Teremshe bei ya vitu, afanye kila kitu iende chini kabisa, ndio at least ajaribu kuwa convince Wakenya kwamba ameteremsha bei ya vitu, so sasa hivi wanaweza wakampigia kura. Lakini Wakenya sasa wamekuwa wajanja zaidi, kwa sababu wanajua kwamba hata akiteremsha bei ya vitu inamaanisha kwamba ameteremsha bei ya vitu, lakini hiyo ni strategy ya kumaanisha kwamba hizo vitu akikuwa elected tena atazipandisha mbele tena zaidi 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 zaidi. So watu wamekuwa wajanja. So sijui hatatumia njia gani, lakini hebu niambie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics kwa sasa, bye bye.